Si unamfahamu yule Keti?
Hivi dunia tunaelekea wapi?
Shemeji vipi?
Wow. Nimeipata. Namshukuru Mungu nimeipata. Nilikwambia nitaipata tu. Wewe maswala kudekadeka mara kana kuchelewesha.
Sasa si ndo niangalie ile surprise yangu.
Tulia mtoto wa kike, mama la mama.
Ah.
Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitizana, unachofanya kwao ni unyama, hauna ya wewe. Teleza.
Huyu yuko wapi? Si nilimwacha hapa. Nilimwacha hapa.
Teleza, familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako Teleza, teleza, teleza. Familia nyingi amani hawana, kutoka kurumbana, sababu yako.
Shemeji vipi?
Dadako yuko wapi?
Dadangu yuko wapi? Si umeondoka naye sasa hivi?
Yaani sijielewi.
Hujielewi kiaje? Na dadangu yuko wapi? Mbona umerudi peke yako?
Sijielewi kabisa. Nakuuliza dadako yuko wapi?
Dadangu muondoka naye sasa hivi hapo nyumbani hajarudi, na umeondoka naye atarudije peke yake wakati umeondoka naye wewe?
Ah, unasema kweli?
Dadangu yuko wapi sasa?
Unajua Shem vipi? Sijielewi kabisa.
Kiaje?
Kipindi niko na dada yako tunaelekea huko tuko tunakwenda. Nidondosha pochi. Ikabidi niombe ruhusa niende kuitafuta. Shem, nimekutana na kitu cha ajabu. Nilipokutana na kile kitu cha ajabu, nimejikuta yani sijielewi kabisa yani. Yaani ni mzima sijielewi kabisa. Nilivyoshtuka ghafla, inabidi kumwangaza mwenzako simuoni. Nikabidi nije moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Vipi? Amefika nyumbani?
Shem, kama hajaja hapa nyumbani, atakuwa ameenda wapi sasa?
Shem, kwa haraka haraka nikafikiri amerudi nyumbani. Na wewe unaniambia hajafika hapa. Basi twende tukamtafute Shem. Ndala za nini? Wewe acha, twende moja kwa moja.
Teleza, oh, teleza, teleza. Familia nyingi amani ya wana kutoka kurumbana, sababu yako wewe. Teleza, usiku wa manane unapitiza.